To my channel. And also press this bell icon.
Yes, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Machi 8 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote katika channel hii. Lakini pia katika meza ya magazeti leo hii tunayo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Champion, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Machinga Sport, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Taifa Tanzania. Na moja kwa moja tuanze dukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wa ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji kikosi cha Yanga Afrika. Namuona hapa Yao Kouassi, yupo Pacome Zouzoua, lakini pia yupo kocha Miguel Gamondi. Na habari hii inaandika Nabi nimeona watatu Yanga Afrika. Nabi afunguka, ameona majembe matatu Yanga Afrika. Aanza na Pacome, yupo pia Yao Yao na Mungo yashtuka, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mechi ijayo ni Young Africans dhidi ya Namungo FC ambayo inachezwa leo katika uwanja wa Majaliwa Stadium majira saa 12 kamili za jioni katika masaa hapa nyumbani Tanzania. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Mbangula afichua siri ya bao 2, Mbangula afichua siri ya goli 2, amtaja Ahmed Ali, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na gazeti la Mwanaspoti linaandika ishu ya Gundogan na CR7 ipo hivi huko Bruno njia nyeupe Ihefu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba ligi kuu Jumamosi leo hii ambako Barcelona kukipiga dhidi ya Mallorca majira ya saa 5 za usiku. Siku ya wanawake duniani, hawa ndio wakali wao, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Na gazeti la Mwanaspoti linaandika Matola aachiwa msala, Matola aachiwa msala. Na nikilika kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Champion. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Champion katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Prince Mpumelelo Dube, lakini pia yupo Clatous Chota Chama, yupo Benchika, yupo Faisal Salum Feitoto. Na habari hii inaandika imeisha hiyo, Dube apewa jumba la kifahari. Imeisha hiyo, Dube apewa jumba la kifahari Dar es Salaam. Awaga wachezaji wenzake. Bosi Azam FC afunguka, linaandika gazeti la Champion katika ukurasa 22. Gazeti la Champion linaandika baada ya kusepa Benchika atoa maagizo mazito Simba. Baada ya kusepa Benchika atoa maagizo mazito Simba. Babakari Kanuti ngoma kikangoni, linaandika gazeti la Champion katika ukurasa 22. Gazeti la Champion linaandika Chama aupiga chenga mkataba mpya Simba. Chama aupiga chenga mkataba mpya Simba, linaandika gazeti la Champion katika ukurasa 6. Kisa Namungo Gamondi aukwepa mtego wa Benchika. Kisa Namungo Gamondi aukwepa mtego wa Benchika, linaandika gazeti la Champion katika ukurasa 22. Na kocha wa Tanzania Prison ataja walioiua Simba Sport Club katika ukurasa 6. Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Champion sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikionyesha hao ni wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga hesabu zao ni pointi 3 leo hii. Yanga hesabu zao ni pointi 3 leo hii, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika kocha Simba alia na uzembe, kocha Simba alia na uzembe.
Huku asema safu ya ulinzi ilivyofanya makosa wamiliki wa mpira, lakini wameweza kupoteza mchezo, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika Mbappe sina tatizo na Engan, Mbappe afunguka sina tatizo na Engwa katika ukurasa 22 ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando ya gazeti hilo la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa kifalme, lakini pia pembeni yupo kocha Benchika, na habari hii inaandika Dube aga rasmi Azam, Dube aga rasmi Azam, huku kocha Benchika akwea pipa kwenda Algeria. Katika ukurasa 6 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Gawina kocha wa muda Singida United, huku Mbangula wa Prison aleta balaa Simba. Mbangula Prison aleta balaa Simba, apunguza imani ya Manula kwa mashabiki, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kocha Abdalla Benchika na kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia chini yupo Prince Mpumelelo Dube. Na habari hii inaandika kocha Simba Sport Club atimkia Morocco, viongozi watoa neno. Kocha Simba Sport Club atimkia Morocco, viongozi watoa neno, huku Prince Dube awaga wachezaji, makocha na mashabiki. Azam FC Yanga kuivana Mungu Majaliwa Ruanga leo. Yanga kuivana Mungu Majaliwa Ruanga leo hii, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanahabari linaandika Simba mambo yatakaa freshi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Abdalla Benchika, Abdalla Hak Benchika, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Prince Mpumelelo Dube. Na habari hii inaandika Benchika atimkia Algeria, Benchika atimkia Algeria, huku Zahera tuko tayari kuweza kupambana na Yanga leo hii. Zahera funguka, tuko tayari kuweza kupambana na Yanga leo hii, huku ajibu apiga mkwara Simba, ajibu aipiga mkwara Simba, sema kesho atawafumua mshono mkwakwani, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Azam FC tumefunga mjadala wa Dube, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Yao Kouassi, lakini pia yupo Gwede pamoja na Pacome Zouzoua. Na habari hii inaandika Namungo kuisimamisha Yanga, Namungo kuisimamisha Yanga, huku Singida ina shida. Dube aishukuru Azam FC serikali kuanzisha mahakama ya michezo, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 6. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika Man City Madrid za songa mbele katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Tanzania katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika show kubwa Yanga Sport Club kuweza kuivana Namungo ugenini, huku habari nyingine ikiandika Dube afunguka sababu za kuweza kuondoka katika kikosi cha Azam FC. Azam FC sasa yageukia Yanga Afrika. Joshua Nongwa kumaliza ubishi leo hii, huku Salah fiti kuweza kuivaa Man City Jumapili. Na ndege gazeti la Sport Tanzania leo, Benchika kuzikosa Coastal Union pamoja na Singida Fountain Gate, linaandika gazeti la Sport Tanzania leo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Miguel Gamondi, na habari hii inaandika Gamondi mechi 4 za ligi, maandalizi mazuri kuelekea robo finali, huku hali ya hewa chafuka Manchester United. Na habari nyingine inaandika Benchika atimkia kwao kwenda kuongeza mbinu. Na habari nyingine inaandika Singida Fountain Gate ya timu wa benchi lote la ufundi na Gadge Pigwe viongozi Wasema ukweli na wanaume saba wa Madonna waliozidi miaka katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africa, na habari hii inaandika Namungo FC Yanga Sport Club pata chimbika leo hii, Gamondi afunguka kutomtumia Max Nzengeli, Benchika timkia Algeria kuongeza ujuzi, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru kweli daima katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni coach wa Young Africans Miguel Gamondi, lakini pia yupo Yao Kouassi Gwede pamoja na Pacome. Na habari hii inaandika Gamondi azitolea macho pointi 3 za Namungo FC. Gamondi azitolea macho pointi 3 za Namungo FC, huku habari nyingine ikiandika Matola awaangukia mashabiki wa Simba Sport Club draw team za Canaan hadharani katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandika kwa kindani zaidi. Guardiola anza kuchonga, huku habari nyingine ikiandika changalawe mzigoni leo hii katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli lime sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au ukionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na habari hii inaandika Yanga Namungo kibaruani leo, Young Africans na Namungo kibaruani leo, huku Benchika afuata makali Algeria, huku Dube awaga rasmi wachezaji wa Azam FC, na Singida yavunja benchi zima la ufundi, Fela aiomba serikali kuwashika mkono, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu ni Matua Martin na asante na kwaheri.